Sasa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Maulid Ali. Au unaweza kaniita Maamuma kwa sababu najifunza vitu vingi katika upande wa dini. Sijui vitu vingi na ninapita maeneo kwa maeneo kwa ajili ya kujifunza vitu vipya kutoka katika dini ya Kiislamu. Niko maeneo gani haya?
Hapa ni maeneo ya Chanika,
Chanika gani?
Chanika wani.
Chanika 1.
Naam.
Haya. Katika kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa, nimepita maeneo ya Chanika 1 na niko na ndugu zangu wa haya maeneo. AK ya jina langu ni Nkulumile Miyangu Dinyenyenza Nsosobwe Nsosobwe kulila kulondo kuvila kulondo samda wenyewe tojo mkulu wa wakulu. We niite Maamuma tu inatosha, kama mengine hayo huyawezi. Niko na ndugu zangu hapo, naitwa
Saidi Kipalo.
Sheikh Saidi Kipalo. Na unaitwa nani vile?
Karimu
Karim. Karim nani?
Abdulkarim.
Abdul Karim. Na Sheikh nani?
Naitwa Saidi Sanga.
Saidi Sanga.
Bwana Ustadhi Maka Mshamu Mpumwa.
Na
Naitwa Sheikh Ndamba Mpalangondo.
sawa, asante. Saidi Sanga bwana. Mimi na ndugu yangu kabisa anaitwa hivyo hivyo Saidi Sanga. Hivyo hivyo. Kwa hiyo ni ndugu yangu. Sawa. Sasa Sheikh, kuna swala ambalo mimi nataka kulijua kwenye dini yetu ya Kiislamu. Unajua sisi wanaume tuna, kwa mujibu wa dini tunaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya wanne, zaidi ya watatu, si ndio?
Sawa
Maana yake kuanzia wawili, watatu mpaka wanne, si ndio?
sawa. Naam.
Lakini nataka kujua mtu ambaye anatakiwa, mwanaume anatakiwa kuoa zaidi ya wanawake watatu, wawili, anatakiwa awe na sifa zipi? Nataka kujua sifa za mwanaume ambaye anaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya wawili.
Sawa sawa. Kwanza watu wengi wanaelewa vibaya.
Samani kidogo. Sogea hivi shekha wetu naye akae. Karibu shekha ukae hapo.
Watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti, wakisema kuoa wake wawili au watatu au wanne ni sunna.
Ndio.
Kuoa wake wawili au watatu sio sunna, bali hiyo ni ruksa. Yaani katika sheria ya dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu amewaruhusu Waislamu kuwa na zaidi ya mke mmoja, yaani mmoja, wawili, watatu, mwisho wa nne.
Mmoja.
Na dalili ni Mwenyezi Mungu anasema katika Suratun Nisaa, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kwa hivyo aya imejitosheleza kwamba kinachomzuia mtu ambaye haruhusiki saka kuoa zaidi ya mke mmoja, Mwenyezi Mungu ameweka wazi mwenyewe, wa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa mtahofia, mtachelea kwamba ukiwa na zaidi ya mke mmoja utashindwa kuwafanyia uadilifu.
Mmoja.
Sababu wanawake, unapokuwa na zaidi ya mke mmoja, sheria imesema taswiyatu au taswiyatu fil qisma baina zawjati wajiba, jambo la kufanya sawa katika kugawa baina ya wake zako ni jambo la wajibu kabisa. Sasa kama mtu unahofia hutoweza hilo, basi ni bora ubakie na mke mmoja kwa mujibu wa Qur'an. Kwa kikubwa ambacho kimesisitizwa ni uadilifu. Kama mtu atauweza uadilifu, ataruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Ikiwa uadilifu ataona hawezi na itakuwa sababu pengine labda ya kumpelekea kupata hasira za Mwenyezi Mungu, basi ni bora abakie na mke mmoja.
Bwana Sheikh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Muhammad.
Ustazi hapa anatuambia kwamba mwanaume anayeruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja anatakiwa awe mwadilifu. Nikiwa mwadilifu peke yake, lakini sina uwezo wa kuhudumia mwanamke zaidi ya mmoja, nastahili kuoa, lakini ni mwadilifu, ila sina mali, sina uwezo wa kuhudumia zaidi ya mwanamke mmoja.
Yaani umezungumza sijakuelewa vizuri. Ulisema?
Shekhe amesema kwamba nimemuuliza mwanaume anaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, lakini mwanaume huyu anatakiwa awe na sifa zipi? Akanipa aya, akaniambia kwamba aya imemaliza. Uadilifu ndo unamfanya mtu awe na ruksa ya kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Sasa narudi kwako wewe, nasema mimi naweza nikawa mwadilifu, lakini sina mali, ila nataka kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, mwadilifu lakini sina uwezo wa kuwahudumia, naruhusiwa?
Kisheria unaweza ukaruhusiwa.
Nitamhudumia vipi mwanamke mwingine?
Utamhudumia vipi? Yaani kama ukiwa na mmoja au wawili sasa.
Na mmoja nataka niongeze mwingine wa pili, niongeze tena mwingine wa tatu na wa nne. Umenielewa? Lakini uadilifu nao, ila sina uwezo wa kuwahudumia kifedha, yani lazima uwatunze wote sawa kwa mujibu wa dini ninavyofahamu mimi. Sasa mimi uwezo wa kuwahudumia wote sina, ila ni mwadilifu. Naruhusiwa kuoa?
Mwenyezi Mungu kama anavyosema huyu bwana, yani anachosema yeye, yani unaweza ukawa yani kama una uadilifu au una uadilifu ukawa na mke mmoja, lakini yani bora ubaki na yule mmoja kuliko unaweza ukawa na wake wawili au watatu, lakini ukawa uwezo wa kufanyaje, wa kuhudumia ukawa hauna.
wa kuwahudumia,
Sasa ukawa sasa kwa sababu huyu mmoja mwenyewe ukawa mtihani, lakini sasa wewe ukasema uongeze wawili au watatu, ikawa vile kama vile unatesa.
Wewe una wake wangapi?
Mimi nina mke mmoja.
Shehe wangu?
Mimi nina wake watatu.
Una wake watatu. Maana yake una uadilifu na una uwezo wa kuwahudumia.
Nijibu ambacho ulichomuuliza sasa kwamba je, ukiwa uadilifu unao lakini uwezo wa kuwalisha hauna, je, Ipoje?
Ndio nipokuja hapo.
Kwa tumepata kwanza uadilifu ndio sifa ambayo mtu ya aongeze. Sasa uadilifu nao, uwezo sina. Tumesoma sisi katika aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum in yakunu fuqaraa, ikiwa mtakuwa nyinyi ni mafakiri, sawa, yughnihimullahu min fadli, Allah atakufadhilisheni, atakupeni katika fadhila zake. Kwa hivyo katika riziki hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mimi nafikiria kuna kisa ambacho kinasemwa mtu mmoja alikwenda kwa mtume akiwa maisha yake magumu, akamwambia Rasulullah, nimekuja hali yangu mimi ni ngumu. Akamuuliza una mke, una wake wangapi? Ambaye mimi na mke mmoja. Akaambia sikaongeze mke wa pili
kwa ajili ya riziki.
Bwana yule ana mke mmoja amekuja kushtaki matatizo nini ya riziki, anaambiwa akaongeze mke wa pili.
Alafu anaambiwa aongeze. No.
Akaenda akaongeza. Ingekuwa ni wewe Mau ndio unamwambia mtu jambo hilo, pengine hata ngumi ungekula. Huyu bwana ananitakia mema, mimi hali zangu mbaya, Lakini kwa kuwa ni mtume ikabidi aende akaongeza mke mwingine.
Ananiambia niongeze mke.
Alipoongeza hali ikazidi kuwa mbaya, akarudi tena kwa Rasulullah, ewe mtume wa Allah, umeniambia nikaongeze mimi mke mwingine, lakini mambo yamekuwa magumu zaidi ya mwanzo. Akaambia akaongeze mke mwingine. Akaenda kuongeza mke mwingine ambaye ni watatu. Bado maisha akawa magumu, akarudi tena kwa mtume akamwambia akaongeze mwingine. Idadi ya wanne ikawa imekamilika. Baada ya kukamilika, Mwenyezi Mungu akamfungulia dunia yake, Allah akamfungulia maisha yake. Kwa hivyo mara nyingine katika kisa hichi kuna mazingatio makubwa sana kuhusu riziki. Riziki tumtegemee Mwenyezi Mungu. Nikupe mfano. Sheikh Mau, una uwezo wewe wa kifedha. Tuseme ndio umeruhusiwa kuwa na zaidi ya mke mmoja, sio? Wake wawili watatu. Maisha yanakwenda yakipanda yakishuka. Mungu amekupa mtihani, umeharibikiwa. Ufanyeje?
Hapo ni Ni kumwomba Mungu tu.
Fedha ulikuwa nazo. Kwa nini? Kwa nini tumuombe Mungu sasa?
Kwa sababu yeye ndio mwezeshaji wa kila kitu.
Sawa sawa. Kwa hivyo mambo ya riziki Mwenyezi Mungu amejisifu, inna Allaha huwa arrazaqu dhul quwwatil matin. Kwa masala ya riziki ni ya Mungu. Lakini kikubwa ni uadilifu, ndio kitu ambacho na kinahimizwa sana katika dini. Na labda kwa faida ya watazamaji.
Kama hapo kama Dr. Liki sasa, kwa faida ya watazamaji.
Ni watazamaji. Watu wengi wanashindwa kulinganisha usawa na uadilifu. Watu wengi leo tukiwauliza, wewe sio mwadilifu wewe. Lakini inawezekana anazungumza haujui wewe uadilifu wenyewe. Uadilifu ni nini? Mwenyezi Mungu kwanza ameusifu uadilifu kwamba ndio ucha Mungu. Anasema ndani ya Qur'ani, i'dilu huwa aqrabu litaqwa.
Fanyeni uadilifu, kwani uadilifu unamkurubisha mtu katika ucha Mungu. Lakini ukiangalia mufasirina wengi wanasema huo uadilifu ndio ucha Mungu wenyewe. Sio unamkaribisha katika mtu ucha Mungu, uadilifu ndio ucha Mungu. Na kusudia nini? Inawezekana mimi nina wake watatu au nina wake wawili. Mungu akujalie upate jiko la pili inshallah.
Inshallah.
Inaonekana bado kijana na nguvu unazo. Uwe na wawili at the same time.
Inshallah.
Tukuone na wewe unafanyaje majambo mathna.
Mathna.
Sasa una wake wawili, lakini bi mkubwa ana watoto watatu mathalan. Bi mdogo ndio umeoa juzi ana mtoto mmoja. Sasa hapa tukitaka uadilifu na usawa tutapishana. Usawa ni upi? Kama mkeo utampelekea kilo 2 za nyama, huyu bi mkubwa, maana yake na bi mdogo apelekewe kilo 2.
Vile vile.
Kwa hiyo huo utakuwa ni usawa. Kwa Mungu umekosea. Mungu hakutaka usawa, ametaka uadilifu. Uadilifu ni nini? Huyu ambaye ana watoto watatu apate zaidi kulingana na idadi ya watu waliokuwepo.
Aliyokuwa nao eh.
Huyu ambaye ana mmoja au ana kabisa atapata kulingana na jinsi alivyo. Kwa hiyo utaona tofauti na uadilifu na usawa.
Na usawa eh.
Pia inawezekana samani makabila haya yana majambo yake. Wako baadhi ya makabila wana uwezo wa kuhimili tendo la ndoa vizuri zaidi kuliko watu makabila mengine. Yako makabila watu wanachezwa, wanafundwa. Sawa sawa. Kwa hiyo anaweza kuwa makini zaidi katika tendo kuliko yule mwingine kwa ukabila ama kwa afya. Sasa ukisema ufanye usawa, kama utaweza kustarehe hivi na mke wako huyu na yule pia ukastarehe naye vile, yule hawezi. Kwa hiyo uadilifu ndio uliotakiwa, kwa maana utakwenda kutokana na vile ambavyo huyu atakavyo.
Asante sana Shekhe wangu, nimepata darasa kubwa sana kutoka kwako, darasa la uadilifu.
Naam, ndio
Umenitofautishia kati ya uadilifu na usawa.
na usawa.
Nakushukuru sana kwa hiyo elimu, nilikuwa sina kusema kweli, na naona kabisa sikutembea kwa hasara.
Sawa sawa.
Ndugu yangu, nataka kujua sala ya Aisha ina rakaa ngapi?
Da, kwa kweli shehe wangu sifahamu kwa kweli shehe wangu, mtihani.
Yani
Mtihani kidogo shehe wangu.
Sala ya Aisha ina rakaa ngapi?
Swala ya Isha ina rakaa 4.
Ina rakaa 4, mashallah. Swala ya dhuhuri ina rakaa ngapi?
Sifahamu shehe wangu.
No. Basi nashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Hukunifundisha peke yangu, umenifundisha na watu wote ambao tumekaa hapa na watazamaji pia watakaoona hiki kipindi. Najua wengi wetu hatujui kuhusiana na elimu ya dini. Kwa hiyo tumepata faida kubwa sana. Nikushukuru tena, na siwezi nikakuacha hivi hivi, lazima nikupatie zawadi kutoka Africa TV.
nashukuru sana bwana Mau.
Lazima nikupatie zawadi. Niache kidogo baba, niache kidogo, nakuaga na sira mbaya sana. Niache kidogo, kaa hapo utulie. Utanioji baadaye. Sasa hivi acha nioji mimi. Muda sio mrefu. Haya, kuwa mpole, kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia shehe wangu. Haya. Mpenzi mtazamaji, tumepata darasa la kutosha hapa, ni faida kubwa mno. Nimepata zaidi ya nilichokuwa nakihitaji. Kwa hiyo shehe wangu hapa mimi siwezi nikamwacha hivi. Naomba nipate kila kitu. Kila zawadi ambayo tumeiandaa shehe wangu aipate hapa. Sawa sawa. Sasa shehe wangu bwana, hii ni zawadi yako kutoka Africa TV.
Barakallahu fikum.
Tungependa uifungue tujue ni zawadi gani.
Okay. Kumbe sio moja. Mashallah, mimi nilijua moja.
Kwa t-shirt ivae.
Mashallah, ni t-shirt hii. Ah, shenta nitaivaa wakati mwingine bwana.
Valia tu kwa juu, najua hairuhusiwi Sheikh kama wewe kuvua na kuvaa nyingi.
Kwa sababu hapa itabidi nivue kofia. Kivua kofia kidogo itakuwa mtihani. Kwa hiyo nimeipenda sana na kwenye hichi kikombe ndo mmenimaliza. Sasa mbona sasa mtanipa kazi?
Kuna amna kingine?
Hebu subiri kwanza Mau, hebu tulia kwanza.
Amna kingine kweli?
Sheikh Maulidi, hebu tulia kwanza.
Peni jamani, peni, naomba peni.
Peni ipo, peni ipo. Shehe, sasa hii nampelekea bi mdogo au bi mkubwa hii?
Hii ya kwako wewe. Hii ya kwako wewe.
Ya kwangu mimi sitakiwa katika nyumba gani?
Hajajibu swali bi mdogo la bi mkubwa. Hii maswali umejibu wewe.
Katika nyumba gani?
Aha. Hapo sasa ndo mtihani sasa hapo, eh? Hapo sasa ndo mtihani, eh?
Nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru sana.
Basi kikaa hata msikitini hiki, eh?
Msikitini.
Abdul Karim unataka nini?
Ngoja sasa nitakupa, subiri Abdul Karim, subiri kwanza. Wewe unasoma madrasa? Unasoma madrasa gani? Kule. Ah, ngoja basi. Shehe wangu aliyejibu raka nne kwa wapi? Karibu bwana, hii zawadi yako ndugu yangu, na wewe inabidi utoe tuone ni zawadi gani.
Asante sana. Jazakallahu khaira. Hapa naona kuna peni au kalamu kwa jina la kitaalamu la Kiswahili na pia hapa kuna kikombe kutoka Africa TV.
Kuna kalamu na kikombe kutoka Africa TV.
Mashallah kabisa. Tuko pamoja na kuelimishana.
Asanteni, tunashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi cha Africa TV imepita hapa. Tunaandaa kipindi kingine, kwa hiyo usiende mbali nasi, kaa mbali na remote yako, angalia vipindi vinavyofuata, alafu kesho muda kama ulioanza kipindi cha leo ndo kitaanza kingine. Kwa hiyo mtangazaji wako ulikuwa nami Maulid bin Ali, wa adha minkum, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia.